Talk about Christ here on earth, now we are talking about the church.
Tunapomwongea juu ya Kristo hapa duniani, sasa tunaongea juu ya kanisa.
So Christocracy is the revelation of Christ in the church and the rulership and governance of Christ through the church.
Ukristokrasia ni ufunuo wa Kristo katika kanisa na utawala na serikali yake ya Kristo kupitia kanisa.
So we shall read Matthew chapter 6.
Tukisoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6.
Matthew chapter 6,
Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6
verse 30 to 33.
mstari ule wa 30 hadi wa 33.
Some of the words you'll hear in this, I say unto you once again.
Yesu akasema, amin amin nawaambia tena.
So hear these things again and again and again.
Alisema, akasema na asema tena.
Ndio.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 30
30 to 33. Read for us, a man of God.
mpaka 33. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Okay.
Amen.
From 30 he says, wherefore if God so clothe the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith? Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Okay?
Amen.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Amen. Amen.
Now, these things are easy.
Inaonekana kama ni rahisi sana.
Things are simplified for us here.
Mambo hapa yamerahisishwa kwa ajili yetu.
Amen?
Naam.
Once the church stands in its position, once the church decides to do its purpose, all these things shall be added unto us.
Kwamba kanisa linaposimama kwenye nafasi yake, kanisa linapoamua kufanya lile kusudi la Bwana, mambo hayo yote mengine yataongezewa kwetu, yatazidishwa kwetu.
We thank God for Christocracy, because it's not just a revelation.
Tunamshukuru Mungu mno kwa Kristokrasia, kwa sababu ni ufunuo
As you have been told, it's a revolution.
kwamba katika hiyo kunaleta mapinduzi,
It is bringing a paradigm shift.
kuleta mabadiliko pamoja,
There must be a paradigm shift, a mindset change.
kwamba lazima kuondoka pale ulipokuwa umekaa muda mrefu na kubadilisha mtazamo wako.
And it is the word of God that is going to bring a mindset change.
Na ni neno la Bwana linapoleta mabadiliko ya ufahamu wako na mtazamo wako.
It is understanding the truth that is going to help us know what to do.
Ni kuifahamu ile kweli ambayo itatusaidia sisi kujua nini la kufanya.
So let us break up this.
Sasa hebu tufafanue hili
Because all this, I'm just laying a foundation, then I'll just make one point and close.
kwamba hebu tufanye msingi, alafu sasa tuchukue katika jinsi hii.
So in this text, Jesus is saying, 33, he's saying, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Yesu anasema kwa msingi na msisitizo, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
So number one,
Jambo la kwanza anatuambia
he's telling us that we have to seek.
kwamba lazima utafute.
We have to seek. That is the first instruction given the church.
Hiyo ni maelekezo ya kwanza kanisa linapewa.
To seek.
Kutafuta.
To seek is to pursue,
Kutafuta ni kuenenda na kutafuta, kujifunza, kuchunguza na kuelewa, kujifunza na kufikiri.
to study, to explore, to understand, to learn, to consider. That's put yourself on the word.
Haya alisema kwamba unakaa katika neno, utafute kwanza ufalme, utafute uelewe ni nini usichokielewa.
Seek this kingdom. Seek understanding. What you don't understand, you can't handle, you can't manage, you can't benefit from,
Je, chochote usichokielewa huwezi kukitumia, huwezi kukiendesha, huwezi kukitawala, huwezi kukaa nacho, huwezi kukitumia.
you can't utilize. Thank God that we are here.
Tunamshukuru Bwana kwamba tupo hapa.
We are seekers. We seek to understand.
Ni watafutaji, ni wanaojifunza.
It is a mystery. It is hidden.
Ni muujiza wa Mungu, sio kitu kiko wazi kwamba kimewekwa watu hapo.
It is not bare. It's not put there for everyone. So, number one, the church has to seek the mind of God.
Jambo la kwanza, kanisa lazima litafute makusudi ya Mungu, fahamu za Mungu wakati wote.
Always. We have to seek understanding. We have to seek revelation.
Lazima utafute ufahamu na mafunuo.
We have to seek the will of God.
Utafute makusudi na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya ufalme wake.
Because the kingdom talks about the government, It talks about his rulership.
Sio Ni juu, sio tu juu ya utawala wake,
So number one, there must be seeking and desiring to understand.
kwamba lazima tutafute kwa kutaka sana kupata ufahamu.
In this same scripture, he gives us priority.
Katika maandiko haya haya
He says, seek first.
anatupa kipaumbele, tafuta kwanza, tafuta kwanza.
Seek first. So which means life, in order to be successful, you must have priority.
Ina maana maisha, ili uweze kufanikiwa lazima uweke kipaumbele.
Priority.
Kipaumbele.
What comes first?
Nini kinachoanza?
Many people are confused.
Labda watu wamechanganyikiwa, labda makanisa yamechanganyikiwa, hata serikali zimechanganyikiwa.
Many churches are confused. Many leaders are confused. Governments are confused. I was talking to my brother from Kenya,
Niliongea na ndugu yangu anayetoka Kenya,
and we are looking at the opportunity that Kenya has now,
na tumekuwa na nafasi ile ambayo Kenya wanayo sasa.
that the president is acknowledging the church and the first lady.
Kwanza kwamba rais wa nchi sasa ni mshirika kanisani na hata mke wake.
Pastors have opportunity to go to State House.
Wachungaji wana nafasi ya kuweza kumtembelea Ikulu,
And we are discussing with Apostle George.
na tulikuwa tunajadili na mchungaji John
And we are saying, if you get an opportunity to go to State House,
kwamba ukipata hiyo fursa ya kwenda pale Ikulu, nini unaenda kufanya pale?
what are you going to do? What are you going to speak?
Nini unachoenda kunena pale?
Are you going to ask for clothes?
Je, unaweza kuuliza nguo?
Are you going to ask for more ugali?
Unasema nipe chakula zaidi?
Are you going to ask for sukuma wiki?
Unaenda kuuliza mboga?
And it happens.
Hii inatokea.
People go before kings and they ask for sukuma wiki,
Watu wanaenda mbele za wafalme na wanauliza tu chakula cha siku moja, ugali tu.
ugali. Why? Because there is confusion.
Kwa nini? Kwa sababu ni kuna kuchanganyikiwa.
But Jesus gave us direction.
Lakini Yesu ametupa mwelekeo.
And this is how we are directing our churches.
Ndivyo tunavyolielekeza kanisa.
We must direct our churches and the people and tell them that we have to seek first the kingdom.
Lazima tuelekeze makanisa yetu na watu na kuwaeleza kwamba lazima tafuta kwanza ufalme, ufalme wa Mungu.
So the kingdom is number one.
Ufalme wa Mungu ni hicho kitu cha kwanza.
I pray that I meet Her Excellency, the President of Tanzania, Excellency Samia now.
Kama nikipata hiyo fursa ya kukutana na Rais Samia, ni kitu kimoja cha kumwambia.
Me, I know one word to tell her. Tell her the kingdom.
Ninamwambia juu ya ufalme.
The kingdom. The kingdom of Jesus Christ.
Ufalme. Ufalme wa Yesu Kristo.
The kingdom of Jesus Christ. The kingdom of Jesus Christ.
Ufalme wa Yesu Kristo.
The kingdom of Jesus Christ.
Ufalme wa Yesu Kristo. Ufalme wa Yesu Kristo.
And even if you just speak that word,
Hata ukiongea tu neno hilo, tayari katika fahamu zake kuna kitu kitaanza kufanya kazi.
her brain will click. She will know that this is the first thing.
Na hicho ndio cha kwanza.
This is the first thing.
Hiki ndicho kitu cha kwanza.
So the kingdom is above everything.
Kwa hiyo ufalme ndilo jambo la kuu kuliko yote, juu ya kila jambo.
Must be above everything. Priority concerning our time, concerning our money, resources, concerning our talent.
Kwamba kipaumbele juu ya muda wetu, chochote mali tulizo nazo, chochote zile talanta tulizo nazo, kwamba ufalme wa Mungu unachukua nafasi ya kwanza.
The kingdom takes first place. We have come to declare and decree in this Christocratic conference the necessity of the true governance of Christ.
Katika kongamano hili la Kristokrasia, umuhimu wa serikali ya Kristo ya kweli, kwamba Yesu lazima atawale, au mfalme anayepewa kipaumbele cha kwanza.
Christ should govern so that the kingdom should be given first priority. When they are making national budget,
Wanapoangalia sasa ile bajeti ya serikali,
it is not defense to take more money.
ulinzi ndio wanaochukua pesa nyingi kuliko wote, sio wizara ya afya.
It is not health. It should be the kingdom.
Iwe ni ufalme ndio unaochukua budget kubwa.
Jesus told us the first place is for the kingdom.
Bwana Yesu ametuambia kitu cha kwanza, katika fahamu zako, katika matendo yako na katika roho yako, chochote unachonena,
In your mind, in your actions, in your speech, in everything. Once we put the kingdom in its place, give it priority, give kingdom activity priority,
pale tunapoweka ufalme mahali pake, ukitoa kila ulicho nacho
everything will fall in place.
na kila jambo jingine lote litakuja, litakuingia mahali pake.
Everything will fall in place.
Kila jambo litaingia mahali panapolipasa.
Amen.
Haleluya.
I have a testimony like Pastor Guy.
Ni kwa na swali
When I said I'm coming here to speak, Apostle told me you're going to speak.
kwa mtume kutoka Burundi.
Apostle John.
Mtume John alipokuwa na
Alimwambia mimi nakwenda kuongea hapo kwa conference.
aliniita mimi kwamba nifanye maombi wakati wa kongamano, kwamba nakuja kuhudumu kwenye hii kongamano.
So I said I will go. I didn't look at my account.
Nikasema ninakwenda hata kabla ya kuangalia katika mfuko wangu kuna nini.
And my wife said, I'll go with you.
Na mke wangu akasema basi na mimi naenda na wewe.
Then I said, okay, 2 tickets.
Nikasema sasa okay, tiketi mbili tunahitaji.
Then I said, because I know kingdom, if the kingdom is first,
Kwa sababu ninajua kwamba Ufalme ukitangulia,
all other things will follow.
Vyote vingine vyote vitakuja tu.
I said, Father, we are going to minister.
Nasema Baba, tunaenda kuhudumu, tunaenda kunena kwa ajili ya ufalme wako.
We are going to speak kingdom matters. We pray that we be a blessing, and we pray that we are going to be blessed.
Tunaomba kwamba tukawe baraka na kwamba tunaenda kubarikiwa.
I forgot about money.
Nikasahau chochote kuhusu account kwenye mfuko kuna nini au hakuna nini.
As I was seated in the office, a telephone call comes and says, Pastor, it is wonderful.
Nilipokuwa ofisini kwangu, kwa simu ikaita. Inasema mchungaji,
We heard you're going to travel with your wife
ni ajabu sana, tumesikia kwamba unaenda kusafiri na mama mchungaji kwenda kufanya kazi ya Bwana ya ufalme.
to Dar es Salaam to do the kingdom of God, to do the kingdom work of God. How much is ticket?
Hivi kwamba unahitaji kiasi gani kwa ajili ya tiketi yako?
I said 2 million point something.
Nikasema kama milioni 2 na kitu hivi za Uganda.
Then said, right now, I'm sending.
Anasema sasa ninatumia sasa hivi.
And when I lifted my phone,
Niliponyanyua simu yangu ikaingia.
money was there. Hallelujah.
Amen.
Never fear to put the kingdom first.
Usiogope kamwe kuweka ufalme wa Bwana mbele.
Never fear to put the kingdom first.
Weka ufalme wa Bwana mbele kwanza.
We are declaring in the name of Jesus that kingdom matters will go first.
Kwamba litangaze jina la Yesu. Kwamba ufalme wa Mungu ndio unaosimama.
I'm still testifying.
Bado ninashuhudia.
So we arrived in Dar es Salaam.
Kwa hiyo tumefika Dar es Salaam.
I was with Daniel, seated waiting for Papa.
Nilikuwa na Danieli. Tukiwa tunamngojea papa afike.
So we are seated there.
Tumekuwa tumekaa pale.
And as we are seated there,
Tukiwa tumeendelea kukaa pale,
we had a portion on our church building. Apostle Kapeta remembers.
tuna sehemu fulani hivi ya jengo letu la kanisa,
The veranda was not finished in front.
kwamba ile korido ya mbele haijamalizika.
It costs over, it needs around over 10 million Uganda shillings.
Inahitaji ili kumalizika kama kiasi cha milioni 10 za Kiganda.
So I'm seated at the airport, Dar es Salaam. I've arrived.
Kwa hiyo nimefika tu na nimekaa pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam.
Somebody say you arrived.
Mtu mmoja hebu mtu aseme kwamba ulivyofika, kwamba nimefika kwa ajili ya kazi ya ufalme na nimekaa pale.
I have arrived for kingdom work. I'm seated there. Now ticket is sorted.
Sasa mambo ya tiketi hayo hayapo tena, yameisha.
I pick my phone.
Nikachukua simu yangu.
I think Daniel thought I was mad. He will tell you.
Nafikiri Daniel afikiri ninachanganyikiwa.
A message was saying,
Nikasoma ujumbe pale kwenye simu.
Pastor, we have felt convicted to give 10 million Uganda shillings to do the church.
Ujumbe kwenye simu unasema kwamba mchungaji, tumejisikia kukuwekea milioni 10 za Uganda kwa kazi ya Bwana.
I jumped.
Sema niliruka juu.
Daniel is there, and I started worshiping.
Daniel huyu hapa atasema nini kilitokea pale airport.
Daniel didn't know what was happening.
Daniel, nini ambacho kilitokea pale?
He thought, what is wrong with this bishop from Uganda?
Uliona nini? Kwamba namuona askofu ametoka Uganda huyu.
And I was praying the whole airport.
Na katika pale airport pote nikawa nazunguka.
When they came, they found me walking.
Nilipokuja ninatembea.
I could not sit.
Sikuwa nawaona.
Because what was like a mountain
Kwa sababu nilikuwa kama mlima.
is no longer a mountain.
Haliupo tena, mlima umeisha.
What was like a big thing
Chochote kilionekana kwamba kimeshinda hakipo tena cha kukushinda.
is no longer a big thing. Seek first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you.
Utafute kwanza ufalme wa Mungu, na haya yote mengine utazidishiwa.
Yeah, and Jesus was speaking to them and said, this is simple.
Na Yesu akaongea tu kwamba hiki mbona ni chepesi.
And this is Christocracy.
Hii ndio Kristokrasia.
It is putting Christ first and his agenda and his plan and his church and his people.
Kwanza umweke Kristo kwanza na ajenda yake, mweke na mpango wake, weka kanisa lake, weka watu wake.
Number one.
Jambo la kwanza,
So he says, seek first. Then he talks about the kingdom.
utafute kwanza ufalme wake.
That is his government, his rulership, his dominion
Hiyo ndio serikali yake, ndio utawala wake, ndio utawala wake na kutiisha kwake juu ya dunia hii yote.
over the earth. Don't confuse.
Usichanganye, usitupeleke mbinguni kwanza.
Don't take us to heaven yet. Some preachers are taking us to heaven very fast.
Kuna wahubiri wengine wanatunyanyua, wanatupeleka mbinguni kwanza.
Tuko hapa, tunatawala hapa, tunakula hapa, tunajenga hapa, tunafanya kila kitu hapo, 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 hapo.
Tuko hapa duniani, tunatawala hapa, tunakula hapa, tunajenga, tunapata kila kitu hapa, hapa, hapa.
Hallelujah.
Amen.
And we are going to be here for a long time.
Na tunaenda kuwepo mahali hapa kwa muda wa kutosha.
Not dying.
Hatufi.
No. We refuse death.
Hatufi.
We refuse aging. We refuse all those things.
Tunakataa kufa, tunakataa upinzani wote wa adui, tunaukemea.
Christ is our life
Yesu Kristo ndiye uzima wetu
and our longevity of days.
na kuishi miaka ya miti.
Christ is our life.
Yesu ndio uzima wetu
and our longevity of days.
na urefu wa maisha yetu yote.
That is the Bible.
Hiyo ndio Biblia.
Hallelujah.
Amen.
So God will execute his purpose.
Kwa hiyo Mungu atatimiza makusudi yake
And he will bring the influence of heaven.
na ataleta mguso ule wa mbingu.
We have had very wonderful discussions with these men.
Na tumeweza kusikia,
You see, it's not only the sessions here that we gain, but the fellowship.
tumekuwa na ushirika wa pamoja wa ndugu hapa na tumesikia mafundisho mengi.
You see, Pastor Zanzo was telling us that the issue is not money. Money is just a paper.
Apostle Ganzu alikuwa anasema kwamba tatizo sio pesa.
Now my Uganda shillings, when I came here, they don't work.
Unaona nikija hapa na zile pesa za Kiganda hazifanyi kazi.
Your Kenyan shillings, they don't work.
Ukija na pesa za Kenya hapa hazifanyi kazi hapa kama Kenya.
But the word of God and his spirit is working here.
Lakini neno la Mungu li hapa, roho wake yanafanya kazi hapa.
We are sleeping here.
Tunalala, tunakula kwa sababu ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu.
We are eating because of the word of God and his spirit. Do you understand that?
Unanielewa?
So there is the influence of heaven everywhere.
Kwa hiyo kuna mguso wa mbingu kila mahali.
But the Uganda shilling
Lakini pesa ya Uganda haiwezi kaleta mguso wowote hapa.
may not influence here. But the word of God and the spirit of God influences here.
Lakini neno la Mungu na Roho wa Mungu wanaweza wakaa hapa.
Wow.
Naam.
So you seek first the kingdom, the influence of heaven, God's administration,
Kwa hiyo unatafuta kwanza ufalme wa Mungu, na haya yanahitaji ule utawala, kuelewa ule utawala wa Mungu, mapenzi ya Mungu hapa.
God's will here is what we are looking for, is what we are establishing.
Ndicho tunachokiweka, sio kile tunasema sema.
We are not looking at clothes. We are not looking at food.
Hatutafuti chakula, hatuangalii, tutafuti pesa, kwa sababu haya yote lazima yatufuate.
We are not looking at money, because all these things have to follow us, whether they want or not.
Yanakubali au hayataki, yatatufuata.
You just have to say.
Unasema tu, amuru, unasema tu kwamba na uwepo mkutano na mambo yatatokea.
You just have to say, let there be a conference, and things will happen. You just have to say, we want that land, and money will come.
Unasema tu unapenda kiwanja kile pale na pesa zitakuja.
You just have to say, we are building a building here, and it will happen.
Unasema tunajenga jengo hapa na itakuwa.
I mean, all these men of God here,
Unaona hawa watumishi wa Mungu wote hapa
the budgets they are handling, the things they are doing,
kwamba pesa walizo nazo na kazi wanazozifanya zote ni kubwa kuliko hata ufahamu wetu, ni kubwa kuliko mipango yetu na elimu yetu.
they are bigger than our education. They are bigger than our clans and our whatever. I went to one embassy and they asked me, where do you get all this money?
Nilienda kwenye ubalozi mmoja, wakawa wananiuliza, hivi wewe hizi pesa zote unazipata wapi?
Your passport is full of visas.
Kwamba pasipoti yako karibu inajaa visa za kuingia nchi mbalimbali.
I could not explain because I also don't know.
Sikuweza kuwaelezea kwa sababu hata mimi sijui.
Yeah, because I don't know.
Ndio, sijui.
When he says go, I go.
Anaposema nenda na mimi naenda.
When he says stop, I stop.
Anasema simama na simama.
When he says sit, I sit.
Anasema nikae na kaa.
As simple as that.
Kirahisi tu hivyo.
Obedience.
Utii.
Just obey.
Ni kutii.
Amen.
Tii tu.
So the kingdom impacts
Kwa hiyo ufalme huwa una mguso
and has to influence this earth,
na lazima ibadilishe dunia.
but has to influence our minds.
Lakini lazima ibadilishe kwanza fikra zetu.
My prayer today is that we may get more influence of the kingdom in our mindset.
Maombi yangu ni haya, kwamba tupate mguso wa ufalme wa Mungu katika fahamu zetu, kwamba ukuu wake na utajiri wake na ukubwa wake na uaminifu wake ni kwamba hauna mipaka.
Its vastness, its riches, its greatness, its bigness, its unlimitedness. You see, if you seek other things, you'll be limited.
Kama ukitafuta mambo mengine utashindwa, utafikia ukomo, utakuwa na ukomo.
You'll be limited. But if you seek the kingdom,
Lakini ukiutafuta ufalme wa Mungu
it will be unlimited.
hautakuwa na ukomo.
And he says, number 4, and the righteousness,
Anasema
and his righteousness.
na haki yake.
Seek first the kingdom of God and his righteousness,
Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote yatazidishwa kwako.
and all these things shall be added unto you. I'll conclude by touching a little bit the church, because that's where we have to go. The ecclesia, the church.
Nitagusa kidogo juu ya kanisa, yani eklesia.
Now you have to understand this also.
Tunahitaji pia kulielewa hili.
Clearly understand
Kulielewa
our definition from Papa's book, Alexandria's book.
ufafanuzi juu ya eklesia kutoka kwenye kile kitabu kilichoandikwa na Apostle Alexander,
It talks about citizens. Yes, these are people called out
kwamba eklesia ni wale watu walioitwa watoke kuja pamoja
to assemble for the purpose of governing.
kwa kusudi la kutawala,
For the purpose of governing action
kwa sababu kwa kusudi la kutawala na vitendo,
in response So there is a response.
Kutokana sawa sawa,
We are responding. We are gathered here to respond.
tunaitika, tuna haja ya
We gather on Sunday to respond.
tumekusanyika hapa kutokana na
To respond. Is that
kuweza kufanya lile kitu,
kufanya kintu? To respond to a need or a challenge
kufanya kitu kutokana na haja fulani au changamoto fulani katika maisha ya watakatifu.
to the affairs of the state. So what does that mean?
Ni ana maana gani?
The church is not a sitting church.
Kwamba kanisa sio kanisa lilokaa chini.
We are not called to worship and praise and pray.
Hatujaitwa kuja kukaa hapa na kuimba tu.
The ecclesia, the purpose of the church is to respond,
Kusudi la kanisa ni kuitika wito na kufanya, kusimama na kupinga, na kwa ajili ya haja.
to challenge, and to need. So we have been called out and we assemble and then respond
Tumeitwa tutoke na kukutanika ili kufanya
to need or challenge.
katika haja na kukutana na zile changamoto, kuzipinga zile changamoto.
That's why you heard the first minister say that you have to go against the status quo.
Ndio sababu lazima uende kinyume na ile hali ya utawala wa dunia hii.
I liked that part.
Ninapenda sana sehemu hiyo, nimeiandika.
I wrote it down. It is not Moses who killed the Egyptian.
Sio Musa aliyemuua yule Misri, ni Mungu.
It is God.
Naam, naam.
Oh my God. Every time we accuse Moses wrongly,
Kila siku tumekuwa tukimlaumu na kumlaani Musa, vinginevyo ni Mungu mwenyewe aliyemuua yule Misri.
it is God who killed the Egyptian. May the Lord use you to kill what must die.
Na Bwana akutumie wewe kumwangamiza yeye yote mpinzani.
May the Lord use you to kill.
Bwana na akutumie wewe kuua,
May you kill systems of injustice.
ili uue kila ukinyume wa haki, uue kila uovu wa rushwa.
May you kill systems of corruption. May you kill systems of inequality. Allow God to use you.
Mruhusu Bwana akutumie.
Okay, so we are responding.
Kwa hiyo tunaitika.
If you are seated there and you're not responding, you're not doing anything, you're not changing anything, then you're not church.
Kama umekaa tu alafu huitiki, huwezi chochote, hubadilishi chochote, basi wewe sio kanisa.
You may have a building, you may gather very many people, but if you're not responding to a challenge
Unaweza ukaa na jengo, unaweza ukakusanyika watu wengi sana, lakini kama hufanyi kazi dhidi ya ile changamoto iliyopo,
or a need, then you're not church.
basi wewe sio kanisa.
We shall be church.
Tutakuwa kanisa.
We shall be church.
Tutakuwa kanisa.
We shall be church.
Tutakuwa kanisa.
So this definition talks about citizens.
Kwa hiyo ufafanuzi huu unaongea juu ya wakazi.
And this citizenship is all people. The Bible says all people from all nations and kindred of men.
Wakazi ambao ni watu wote kutoka mataifa yote na mbari ya watu.
Okay?
Naam.
All kinds of people, all nations.
Watu wote wa sawa zote.
So the church is made up of all kinds of people
Kanisa lina aina zote za binadamu, za watu
and all kindred.
na ndugu na saba wote, mbari zote za watu.
So the citizens are Christocrats.
Kwa hiyo wakazi hao wa ufalme ni Wakristokrasia, ndio washirika wa kanisa,
The citizens, the members of the church, are the ones who establish the rulership of Christ.
ndio wenyewe sasa wanaosimamia utawala wa Kristo,
Christ governs through them.
utawala wa Kristo ndani yao.
They believe in Christ as the king of this world.
Wanamwamini Kristo kama mfalme wa ufalme.
So the church is called to assemble, to form a government
Kwa hiyo kanisa limeitwa ili likusanyike na kuiunda serikali kufuatana na maelekezo ya mfalme.
according to the king's mandate. And the Bible says in Ephesians
Na Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya kwanza,
chapter 1, verse 20.
Waefeso sura ya kwanza na mstari ule wa 19 na 20, maneno ya Bwana anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
You can read 19 to 20, three verses. Amen.
Haleluya.
So there are powers, but it says we are far above.
Kwa hiyo nguvu,
The church is far above.
kwamba kanisa limepita, liko juu sana, hakuna cha kulishinda.
That's why nothing can prevail. We are far above all principalities.
Tuko juu ya falme na mamlaka,
And that he did it through Christ.
na hiyo ni kwa kupitia Kristo.
When he resurrected. When he resurrected.
Why?
When he resurrected, when amefufuka, he did that and seated him above all principalities and above all powers.
Alipofufuka aliyafanya hayo, akakaa juu ya falme na mamlaka zote.
So nothing rules above the church.
Kwa hiyo hakuna chochote kinachotawala juu ya kanisa.
Now let me say that again. Nothing rules above the church.
Hakuna chochote kinachotawala juu ya kanisa.
No authority, no power, no government.
Hakuna mamlaka, nguvu, uweza, hakuna serikali juu hapo.
All governments have to draw from the church.
Serikali zote lazima zipokee kutoka katika kanisa.
So when the church rises up
Kwa hiyo kanisa linaposimama ili kufundisha na kufunza na kuzalisha viongozi na marais, kuleta mawaziri, hapo ndio kanisa linapofanya wajibu wake, kwa sababu ni sisi tunapohitaji kuwapa ule mwongozo,
to mentor, to train, to bring out leaders, to bring out presidents, to bring out ministers, then the church is living its purpose. Because it is us to inform the secular. It is us to give leadership to the nation.
ni sisi tunapohitaji kuleta uongozi juu ya taifa.
Somebody say amen.
Mmoja mtu aseme amina.
No force can stand against the church.
Kwa hakuna nguvu zozote zitakazosimama kinyume na kanisa.
No force can stand against the church.
Hakuna nguvu zitakazoshinda kanisa.
So we have to fulfill the purpose
Lazima tutekeleze na kutimiza mpango wa ufunuo huo juu ya wajibu wetu.
of this revelation and carry out our responsibilities. Christ is the head
Yesu yupo
and we are the body.
na anao mwili.
Isaiah chapter 9 verse 6 says,
Isaya 9
it says, all the government will be upon his shoulders.
kwamba na serikali itakuwa juu ya mabega yake.
So he's the head,
Kwa hiyo
but the government is on the shoulders, we the body.
lakini serikali iko juu ya mabega yetu, sisi ndio mwili.
Just touch your shoulder.
Kwamba yani gusa bega lako,
The government is us.
serikali ni sisi, haipo juu ya kichwa chetu.
It is not on the head. The government is here.
Serikali hii hapa,
And the head can do nothing
na kichwa hakiwezi kufanya lolote,
because by God's wisdom and understanding,
kwa sababu ya hekima na ufahamu wa Mungu mwenyewe ameweka serikali hapa kwenye bega, iko ndani yetu, iko juu yetu.
he has put the government on us. It is on us. Christ is not the body.
Yesu sio mwili, Yesu ndiye kichwa, sisi ndio mwili.
Christ is the head. We are the body. And we are saying we are ready.
Na tutasema tuko tayari, tuko tayari kutimiza wajibu wetu,
We are ready to carry responsibility. We are ready to take on the onus and the mandate that has been given to us.
tupo tayari kubeba makusudi ya Bwana
So without any regret,
kwa pasipo majuto ya wayo yote,
the church is the governing authority of Christ on the earth.
kwamba kanisa ndiyo serikali ya Kristo duniani.
So through the power of the head,
Kwa sababu kupita sasa nguvu ya kichwa,
the body must work to maintain governance.
mwili lazima utende kazi ili uweze kutimiza maelekezo ya kichwa.
I feel that so strong. We must work to maintain governance.
Ninasikia sana hili ni zito, lazima tufanye kazi kuweza kuidumisha serikali ya Kristo,
The government of the whole earth
kwamba serikali za dunia hii,
was set on the shoulders of the Son, which is the church.
kwamba serikali iliyo juu ya dunia hii ipo katika mabega ya mwana wa Mungu.
So the reason why the church was called out
Kwa hiyo sababu ya kuitwa kwa kanisa ni kuweza kutawala,
is to govern, and the world is desperate.
na kwamba dunia sasa inahangaika,
Let me tell you, people are waiting for us.
kwamba watu wanangojea kanisa, watu wanatungojea, kwamba mashirika yanatungojea, kampuni zinatungojea, na inatokea.
People are waiting for us. Corporates are waiting for us. Companies are waiting for Christocrats. And it is happening. And we pray that you will raise up to the standard.
Na tunaomba kwamba utainuka na kuleta kile ambacho dunia inahitaji kutoka katika kanisa.
You raise up to the standard.
Utapandisha viwango.
Go and speak to the teachers. Go and speak to the members of parliament.
Hebu nenda kaongee na walimu kule mashuleni, ongea na wabunge, ongea na madiwani, ongea na marais.
Go and speak to the presidents. Go and speak. It is not for a few.
Sio kwa wachache, ni kwetu sisi wote, kwamba kwa kanisa zima, kwamba nenda katika mashule, masokoni.
It is for us. It is for the church. In schools, in markets, we are supposed to show them what to do.
Tunahitaji kusimama na kuwaelekeza la kufanya.
We are supposed to give them wisdom and understanding.
Tunahitaji kuwapa hekima na kuwafahamu.
And in closing, I want to emphasize three things that the church must do.
Katika kufunga, napenda nisisitize mambo matatu kwamba kanisa lazima lifanye.
Number one, through the power of the Holy Spirit, the ecclesia, the church, has been given the mandate
Jambo la kwanza, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba eklesia, kanisa la Bwana, limepewa mamlaka
to continue recruiting
kuendelea kuandikisha, kuinua kwamba wakazi wengi zaidi wa mbinguni.
more citizens. I hear what is happening in Ukraine and Russia.
Nasikia kile kinachotokea kila siku kule Ukraine na kule Urusi,
One of the things that is happening is that Ukrainians are being given Russian passports.
kwamba watu wale wa Ukraine sasa wanapewa pasipoti za Kirusi,
So Russia is recruiting.
kwamba Warusi sasa wanawaandikisha wa Ukraine,
If the heathen are recruiting,
kama hata watu wa dunia tu wanaandikisha.
what are you doing?
Sisi tunafanya nini?
By the power of the Holy Spirit, we have to continuously recruit
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu lazima tuendelee kuwaandikisha, kuwainua, kuwafundisha mataifa yote, mataifa yote, makabila yote, kila koo, popote ndugu walipo, mbari zote zipate kujua Kristo.
all nations, all tribes, all clans, all kindred. That is our mandate. God wants a full house.
Mungu anataka nyumba yake ijae.
God wants all the people to get saved.
Mungu anahitaji watu wote waokolewe.
He wants everyone.
Anahitaji kila mmoja.
As a Christocrat, let's go back to that.
Kama Mkristokrasia,
I have to tell you, a church should not spend a week without doing evangelism.
nina furaha kukwambia kwamba kanisa halitasimama
Evangelism, recruiting.
pasipo uinjilisti ambao ndio wa kuandikisha washirika wapya.
That is a Christocratic mandate.
Huyo ndio agizo juu ya Kristokrasia,
Because you're delivering people out of the hands of the devil.
kwa sababu inaenda kuwakomboa watu kutoka katika makucha ya adui, kwamba sasa unavunja minyororo ya wafungwa.
You are setting the captive free. You are breaking chains of bondage. That is what Moses said.
Ndicho ambacho Musa alienda kufanya.
Let my people go.
Aacha watu wangu waende.
We have to continuously speak that.
Kwamba Musa alisema ni Mungu alikuwa anasema kwamba watu wakombolewe, waandikishwe, waingie katika kusanyiko la eklesia.
People should be delivered and recruited into the kingdom. And we call that the Great Commission.
Tunaita hilo agizo kuu.
We coin that the Great Commission.
Tunaliita hilo ni lile agizo kuu la Kristo.
That is purpose number one for the church.
Hicho ndio wajibu wa kwanza wa Kristokrasia katika kanisa.
Number two, I mentioned that to challenge anything that goes against the will and purpose of the kingdom.
Jambo la pili, kupinga chochote ambacho kinasimama kinyume na makusudi na mpango wa Mungu.
In the year 2008,
Katika mwaka 2008,
after I had pastored the church for 7 years,
baada ya kuliongoza kanisa kwa miaka kadhaa, nilikuwa nimefikiri kwamba nimefikia.
I thought it was all. God told me.
Mungu akaniambia, alinena na mimi kinagabaga
He spoke to me clearly. He said, you have left the education of the children
kwamba umeacha elimu ya watoto katika mikono ya mataifa.
in the hands of the heathen. And in a dream, I saw a child putting on a school uniform in my home compound.
Na katika ndoto ile, maono yale, nikamwona mtoto wa shule akivaa uniform akiwa nyumbani kwangu.
And immediately I knew God is giving me responsibility to start a school.
Na mara moja nikagundua kwamba Mungu ananipa sasa wajibu kwamba nianzishe shule.
Me as a pastor, I have the responsibility.
Mimi kama mchungaji ninao wajibu, ninalo kusudi, wajibu
I have the obligation to educate masses in Uganda.
kuelimisha watu mbalimbali kule Uganda.
So I went to the carpenter
Kwa hiyo nikaenda kwa yule anayeranda,
and I told him to make for me a table.
nikamuomba tu anichongee, anirandie meza,
And I put 12 chairs around it.
na nikaweka viti 12 kuzunguka ile meza.
And I went in church and I announced, we have opened a school.
Alafu nikaenda kanisani nikatangaza, nasema tumefungua shule, kwamba leta watoto wako shule.
Give us your children. And the school is called Splendor.
Na shule yetu inaitwa Shule Njema, Splendor, utukufu wa Mungu.
Splendor, the glory of God. And now we have 3 schools.
Na sasa, sorry, sasa hivi tunazo shule tatu.
3 schools. I'm not a teacher.
Mimi sio mwalimu, mimi sio mwalimu, mimi sio mkutubi, mimi sio mkutubi, lakini mimi ni Mkristokrasia.
I'm not a teacher. I'm not a professor. I'm not a lecturer. But I'm a Christocrat. What is happening in schools today?
Amen. Nini kinachotokea pale shule leo?
We have seen videos on WhatsApp which are terrible.
Tumeona video za ajabu ajabu za kwenye WhatsApp.
We have to challenge anything that goes against the will and purposes of God.
Lazima tusimame kinyume na kila cha kinyume, kila chochote kinachokwenda kinyume na makusudi na mapenzi ya Mungu.
Our children cannot be taught sex and evil things
Watoto wetu waweze wakafundishwa picha za ngono katika mitandao, hata kule mashuleni kwao.
in school. And unless a Christocrat stands up
Na hata ukiweka sasa watoto wa Kristokrasia na changamoto hizo,
and challenges, nobody is going to stand.
hakuna atakayesimama. Lazima asimame dhidi ya hizo changamoto zinazowajia.
I declare in the name of Jesus that after this conference, many people will stand up and open up schools, and open up hospitals, and open up hotels, and open up boutiques, and open up transport companies in the name of Jesus.
Ninatangaza katika jina la Yesu kwamba kutoka katika kongamano hili watu watasimama, watafungua shule, watafungua hospitali, watafungua mahoteli, watafungua maduka na mahali na mafundi wa kuranda na kutengeneza vifaa.
And lastly, it's not the last one, but just 3.
Na mwisho ni matatu tu nimeyachagua haya,
The church has to govern the resources of the kingdom
kwamba kanisa lazima liweze kusimamia zile thamani za ufalme
and direct them where there is need.
na kuzielekeza pale ambapo panahitaji sahihi.
And Apostle John put it so clearly well.
Mtume John aliweka vizuri sana hili.
He said you govern only where you have conquered.
Anasema kwamba unaweza tu ukatawala na kumiliki pale uliposhinda.
We are not poor.
Wewe sio maskini.
God has given us power to make wealth.
Bwana ametupa nguvu za kutengeneza utajiri.
Apostle Guy told us something. I'm sorry, I'm testifying on his behalf, but it's important.
Mtume Guy alituambia kitu.
He told us that one time he stood in his church and said, let us be in the place of God and answer some prayer requests.
Napenda kurudia hilo. Mtu mmoja akasimama katika kanisa lake akasema, hebu basi tusimame katika uwepo wa Mungu tujibu baadhi ya haja ambazo zimeletwa kanisani kwa ajili ya Bwana.
So let me hope I say it properly. They brought prayer requests.
Kwa hiyo wakawa ameleta maombi yameandikwa juu ya karo za shule, kodi za nyumba, hiki kile.
School fees, rent, this. And as they read prayer requests,
Na wakasoma yale maombi,
people could stand and answer these prayer requests.
kwamba watu wakasimama na kujibu hayo maombi.
Somebody can pay school fees.
Mtu mmoja anaweza kaamua kulipa karo ya shule, mtu mwingine akalipa kodi ya nyumba.
Somebody can pay your rent. That is what we have to do.
Hicho ndio ambacho tunahitaji kufanya sasa.
We are going to be so resourced
Tunaenda kuwa na rasilimali nyingi na tuzichukue rasilimali hizi tuzipeleke zinapohitajika.
that we take the resources where the need is. Are you ready?
Upo tayari?
Do you understand that?
Unaelewa hilo?
Are you ready to dress the naked?
Upo tayari?
Are you ready to feed the hungry?
Upo tayari kuwalisha walio na njaa?
Are you ready to house those who are outside on the street?
Upo tayari kuwachukua wale wasio na mahali pa kukaa wakaja nyumbani kwako?
That is the purpose of the church.
Hiyo ndilo kusudi la kanisa.
That is the calling of the church.
Hilo ndio wito wa kanisa.
That is the work of the Christocrat.
Hiyo ndio kazi ya Mkristokrasia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we thank you for your goodness.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako.
Lord, we feel the task is heavy.
Baba, tunajiona kama kazi hii ni kubwa.
The calling is heavy.
Wito ni mkuu.
But we thank you because you have not called us to carry it alone.
Lakini tunakushukuru kwa sababu hujatuita sisi kwenda sisi wenyewe.
You are carrying this weight through us.
Unaubeba pamoja na sisi.
Lord, we stand to be the church that you purposed.
Baba, tunakushukuru. Tuwe kanisa lile ulilokusudia.
A church that will prevail.
Kanisa lile litakalodumu milele.
And the gates of hell, the gates of poverty, the gates of sickness, the gates of confusion, the gates of disease, the gates of corruption, the gates of lack,
Na malango ya kuzimu, malango ya umaskini, malango ya ugonjwa, malango ya kuchanganyikiwa, malango ya magonjwa, malango ya na kukosa,
the gates of insignificance,
malango yote ya vitu visivyohusika visivyokuwa na msingi,
the gates of having no influence,
malango yote yasiyokuwa na mguso,
the gates of silencing us and having no voice.
Malango yote ya kutunyamazisha tusiwe na sauti.
Those gates will not prevail
Mageti yote hayo hayatasimama kamwe kinyume nasi.
against us. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And we know we shall prosper even as we align ourselves to seek the kingdom first and the righteousness of God, and all these things shall be added to us.
Baba, na utatustawisha na tutaimarika na kusimama kutafuta ufalme wako kwanza na haki ya Mungu, na haya mengine yatazidishwa kwetu.
Father, we bless your name.
Baba, tunalibariki jina lako.
In Jesus' name we've prayed.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa mapendo wa mapendo, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa ushindi wa ushindi, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa ushindi wa ushindi, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka.
Majuu munachoka.
Ena majunda mu Yesu.
Majuu, majuu, tusiimbe.
Ena majunda mu Yesu.
Majuu, majuu, tucheze.
Ena majunda mu Yesu.
Ela majuu, majuu,
Majuu,